Utafika huko unasema, na hapa hakunanga busaa. Hapa. Hapa. Kwani Mungu anasema hapa hakuna busaa. Mungu. Na watu wamevaa makanzu, mimi nimezoea wale tunaonaona matiti nje, mgongo nje. How comes? Na hivyo ndio mzee Tupa Tupa aliambia Mungu. Aliambia malaika. Malaika. Hey. Hawa watu wamevaa nguo nyeupe tu wanainama, ati watu waungwana sana. Nirudishe huko. Nirudishe huko kwenye kuna mataska huko. Na akarudishwa. Na sasa anarudishwa ndio anaona sasa shetani ametokeza na pepo. Sema hey, sema ambia Mungu kama ni hapana, mama ambia hapana na ulisa. Church of God, it is time you stand like Habakkuk and stand your position. Useme, my life, Jesus Christ, I give to you. I want you to dwell in my life. And Jesus is going to write his words in your heart. And you'll have eternal life forever. Eternal life, you started here on earth in your time. Mambo ya ufalme wa mbinguni haianzi ukifika mbinguni. Hapa hapa. Hapa hapa. Saa hizi wakati ambapo Mungu amekupea zamu ya kuchagua, chagua kumtumikia Bwana. Chagua usimame kwenye mnara kama huu wa Noah Message, useme mimi na nyumba yangu nitamtumikia Bwana na nitangoja Yesu aniambie cha kufanya. Otherwise ukikataa hata kuchagua Yesu, after all hizo zingine za shetani hazisemangi nichague. They just come. Hello? Hakuna siku Mungu tu peke yake ndiye anasimamanga anasema nichague. Please choose me. Please choose me. Lakini the devil will never stand there and say, please choose me. He will, when he just sees that the house is empty, he just enter. Kwani mwizi akipita hapo na aone kwa hii plot hakuna watu na geti tumefungua yote na watu hapa hakuna hata karibu, na umewacha wacha nini? Saizi gasi ndio zinaibiwa sana. Umeacha tu gasi obela hobela. Si anaenda naye? Hawezi uliza mtu, kwanza anajua hakuna mtu atamuuliza, anaingia. Sasa maisha yako ukishakaa kwa zamu yako bila Kristo, maisha yako yako open hivyo kwa ibilisi. Yeye anaingia na anything anafikiria. Na ndio maana katika ufalme wa Mungu hakuna mtu ambaye duniani ako katikati. Ati mimi nimeokoka kidogo na mimi tena sijaokoka sana. Njia ni ngapi?
Mbili.
Either you are serving Jesus or not. So make a decision today, Church of God. Stand like Habakkuk, useme mimi nitasimama. Mimi nitasimama kwa nyumba ya Bwana. Nitasimama hapa Noah Message nimtukuze Bwana. Yesu aingie ndani ya maisha yangu, abadilishe maisha yangu. Nikienda, ndio maana Biblia inasema kwamba sisi tunaoamini tunaenda nyumbani. Sisi tunaoamini hatukufi, tunalala. Lakini kama zamu yako umeiacha katika mambo ya dunia peke yake, wewe ukikufa kweli umekufa, because what you're going to experience cannot be spoken. Tuko kwa mikono. Kama shetani anasumbua watu na tuko hai. Hebu niambie sasa, Mungu amekuacha amekutupa huko. Ni nini atakufanyia? Gen Z wangu, wewe unajua shetani atakufanyia nini? Ukisikia mtu anaitwa shetani, Mungu mwenyewe amemuita shetani. Na wewe utachomwa, wewe utateswa, wewe utakatwa katwa, wewe utateswa, utapiga nduru, hakuna mtu atakayekuja kukusaidia. Na Biblia inasema kwamba waovu watateswa from kutoka kwa mateso tena kwa mateso mengine. Unajua saa hizi mtu ukikufa bila Kristo unaenda kuzimu, mahali pa kuzimia. Kuna mateso, kuna moto, mapepo yako huko yanafanya vituko watu. Na siku ya mwisho sasa mapepo plus wewe mwenye pia ulienda kuzimu tena mnatupwa tena kwa moto ingine. Hiyo ni maisha gani? Tumia nafasi yako. Saa hizi hii miaka amekupea 20 inatosha. Amekupea 50 inatosha. Badilisha maisha yako. Ambia mwenzako badilisha maisha yako.
Tumia wakati wako vizuri. Wakati Mungu angali anatuongelesha, badilisha maisha yako. Wakati ambapo Mungu bado anajenga kanisa lake, be participant. Be there, accept the will of God, accept the way of Jesus, because there is a time you will seek this time and you'll never find it. You will cry. Mungu asema wakati yako ya kulia na kusikiza ilikwisha. Wewe unafikiria yule Jowia mwenye ako alihukumiwa kunyongwa, kifo, amefanya maapili zimeisha zote, akimaliza apili wanasema wewe tu ni kifo ndio. Do you think huyo jamaa anafikiria nini? Ataanza kukumbuka nafasi ambayo alikuwa free, sio? Ataanza kukumbuka wakati ambapo anatembea akiwa free, lakini wakati imefanya use your time well, use your position well. Hapa duniani ndio Mungu amepeana tu nafasi ya mtu kuamua chenye anataka kufanya, upande yenye anataka. Lakini wakati utafunga macho hivi, ufunge macho yako hivi, hadi tukikubeba hivi tukikutupa chini usikii chochote, my friend, you'll never have that power again. And that's why we preach the gospel, because God has given us opportunity to choose. Mimi mtu mwingine aliniambia kwamba Mungu